Haya, yes. Kwa mara nyingine tena, mabibi na mabwana, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Siku nyingine na mara nyingine tena, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bana, anayeongea hapa si mwingine, anaongea dalali wenu Daktari Dalali Hakwea Hakwea, Daktari Dalali Hakwea Hakwea, na kuletea mradi wa viwanja ambao unajulikana kama Hakwea Property. Temba huyo hapa tayari ameshachukua viwanja vyake kama unavyoona. Temba ameshachukua viwanja, ameshalipia viwanja vyake Temba. Huyo hapa mwingine Lomana ameshachukua viwanja vyake tayari. Sijui wewe ndugu yangu unangoja nini? Viwanja ni vingi, ni vingi, viwanja vipo vya kutosha, lakini tuna barabara kubwa, tuna barabara kubwa za nje ambazo ni barabara tatu zinaelekea kujaa, mbili zimeshajaa, tumebakisha barabara moja tu, tumebakisha barabara moja tu. Viwanja vipo katika makazi ya watu ambao makazi ni mazuri kabisa. Temba anakuja mpaka hapa. Barabara hii unavyoiona tajiri, kutokea mwanzo wa kuingilia kule mpaka huku, hii barabara imeshajaa. Kuna barabara hii hapa hii, kama unavyoona tajiri, barabara imenyoka kabisa kabisa. Kama unavyoona eneo ni hili hapa, kama unavyoona, lenye viwanja vya kutosha kabisa. Viwanja vipo katika makazi ya watu kama unavyoona. Bei zetu ni rafiki kabisa kwa wewe Mtanzania wa kawaida, una uwezo wa kumiliki kiwanja kwetu. Bei zetu ni rahisi kabisa kwa wewe Mtanzania wa kawaida, una uwezo wa kumiliki kiwanja kwetu. Viwanja vyetu tunavileta kwa thamani ya shilingi milioni 2. Bei elekezi hiyo ni bei ya ofisini shilingi milioni 2. Vile vile viwanja vyetu vina ofa. Ofa ya viwanja vyetu ni ulipaji wa kidogo kidogo tajiri. Viwanja vyetu vina ofa. Ofa ya viwanja vyetu ni ulipaji wa kidogo kidogo. Ukiachana na ulipaji wa kidogo kidogo, ofa ya viwanja vyetu vingine vile vile, ofa yetu nyingine ni pindi wewe kama unachukua viwanja vingi. Kama unachukua viwanja vingi, kila kiwanja unaweza ukapunguziwa shilingi 50,000 au shilingi 100,000 mpaka 150,000 kwa kila kiwanja. Inategemea unachukua viwanja vingapi tajiri. Inategemea unachukua viwanja vingapi. Kama unachukua viwanja vingi basi unaweza ukajikuta hata kila kiwanja kimoja unapunguziwa 150,000. Hizo ni ofa, ziko mbili mpaka tatu kama unavyoona. Ulipaji ni kidogo kidogo. Viwanja vinapatikana Yombo Mpela. Viwanja vyetu vinapatikana Yombo Mpela. Mazingira ni mazuri kama unavyoona tajiri, mazingira yako sawa kabisa. Hii sio ya kuacha kama unavyoona, hii sio ya kuacha kabisa tajiri. Njoo ugombee viwanja, njoo chukua viwanja kwa thamani ya shilingi milioni 2 tu pesa za Tanzania. Barabara ni kubwa kabisa, barabara zetu zimenyooka zenye ukubwa wa futi 20 kwa 20. Barabara zina ukubwa wa futi 20 kwa 20, hizo ni futi. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 20 kwa 20 kwa kila kiwanja, square mita 20 kwa 20 kwa kila kiwanja. Viwanja vinapatikana Yombo Mpela, viwanja vinapatikana Yombo Mpela. Yombo Mpela ipo jirani kabisa na Kitonga, ambayo Kitonga hiyo ipo ndani ya wilaya ya Ilala, jimbo la Kivule. Kumbuka Kitonga ipo ndani ya wilaya ya Ilala, jimbo ni jimbo la Kivule. Uzuri wa viwanja vyetu kufika pale Kitonga, unapanda daladala moja kwa moja mpaka Kariakoo, daladala moja kwa moja mpaka shule ya Uhuru, daladala moja kwa moja mpaka unafika Buza. Ukipanda Kitonga pale daladala yako ni moja mpaka kufika mjini. Sasa sijui wewe mwenzangu unangoja nini? Cha msingi ni kufuata maelekezo nayokupa maelekezo mimi, ambao nafahamu kwamba hata miji mikuu ilikuwa ni mapori, lakini leo hii ni miji. Unavyoiona posta ilikuwa kama hapa nilipo kwenye hivi viwanja. Unavyoiona Mbagala rangi tatu kwenye majengo makubwa ilikuwa kama hapa nilipo sasa.
Wewe sijui unangoja nini ndugu yangu, wewe unangoja nini? Cha msingi ni kufanya haraka sana kuja kuchukua viwanja tajiri. Huduma za kijamii, shule, magari, mchanga unaupata kwa urahisi. Gari ya mchanga, umeona gari ya mchanga hiyo hapo? Gari inapita hapo inakuja na kumwagia mchanga hapo. Sasa sijui wewe ni kitu gani kitakufanya ushindwe kuja kuchukua kiwanja kwetu. Gari ile pale nakwenda kuchukua mchanga inakuja na kumwagia hapa. Nyumba ndo hizo hapo kama unaziona. Nyumba hizo hapo kama unaviona tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa kabisa kabisa. Nenda pale Facebook, nenda pale Instagram, nenda pale TikTok, kakutane pale na akaunti zetu. Jina ni moja tu, Dalali Hakweya Hakweya. Unaona mazingira, mazingira ni mazuri kabisa. Mazingira ni mazuri kabisa tajiri. Mimi nakuombea 2026 uanze na jambo la kumiliki ardhi na imani, ukiwa na nia utafanikisha na linawezekana. Asante sana. Namba zetu za simu pale kwenye Voda ni 0765 50 70 40. Pale kwenye Tigo ni 0713 96 62 96. Pale kwenye Airtel ni 0787 96 62 96. Asanteni, nawapenda sana. Mungu awabariki. Uzuri wa viwanja vyetu vipo katika makazi ya watu, wewe unakuja kuendeleza mji. Asante.